Kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto.
Hiyo ni Tizo Break, Ezera Mafunzo, ukipenda Tizo
Tyler the Beat Killer.
Media, so.
Kwa majina naitwa Maimuna, ni neiba wangu hapa anaitwa Phoebe. Kilio chetu tunalia kwa haki za wanawake. Phoebe alikuwa na bwanake, wamekaa almost 20 years. Mtoto wao wa kwanza ako 15 anaenda 16 years. Bwana akaondoka kwa nyumba akaenda for almost 4.5 years. Phoebe amekuwa aking'ang'ana, kila mtu anamuona kwa hii estate Vescon 1. Aking'ang'ana kusomesha watoto wake, anafanya vibarua ya dereva wa tuktuk, analisha watoto wake, anasomesha watoto wake. Leo Phoebe bwana anakuja hapa usubuhi, anavunja nyumba na kumvuta na kumpiga na kutoa vitu zake zote ndani ya nyumba na kutupa nje. Haki ya wanawake iko wapi? Tunauliza, tunataka haki ya wanawake ikuje mtetee huyu mama haki yake. Huyu ni mnyonge kwa sababu bwana ako na pesa, alisema watoto si wake, wakaenda DNA, DNA zote zikaprove ukweli watoto wote ni wake wanne. Leo amemzalisha mwanamke watoto wanne, sasa anamuona kama takataka, amtaki. Tunauliza haki Afrika, tunauliza muhuri na tunauliza haki za wanawake wakuje watetee. Hawa wamama wote tumesimama kwa umoja hapa Vescon 1 ndio tumetetea huyu mwanamke mwenzetu. Leo tumeshindwa kwenda kwa kazi zetu, kwa vibarua zetu, kwa biashara zetu kwa sababu ya huyu mwanamke mwenzetu, kwa sababu leo ni yeye, kesho ni sisi. Tutakuwa wapi? Watu wanaachana, lakini co-parenting inabakia. Unaangalia watoto wako, una sacrifice vitu zako kwa sababu ya watoto wako. Huyu mwanaume ana roho ya kijambazi kabisa, na tunataka sheria ifate mkondo wake. After all those years kutumia msichana wenyewe, saa hizi amemzalia watoto wanne, analeta wakora hapa na machuma na nini kuja kuvunja milango na kutupa vitu nje na kumtupa mama. Na hii kesi anajua wamestopishwa kuuza hii nyumba na kila kitu. Kwa nini wanafanya hivyo? Haki tunauliza media zote zitetee haki za wamama. Dadangu Zamzam, as a women rep, mimi Maimuna unanifahamu vizuri kabisa, mimi dadako mdogo wako. Nataka umtetee huyu mama. Natuma hii message kwako direct Zamzam. Unanijua huyu mama haki yake itendeke. Na kuomba kabisa, na nitakupigia simu. Huyu mama haki yake ya msingi ifanyike. Ule unyonge huyu mwanamke ameonyeshwa hapa, hatujawahi ona unyonge kama huo. Hatujawahi ona.
Kwa majina naitwa Phoebe Obudho. Mimi ndio mkaaji wa Vescon 1 House 72. Mimi ni mama wa watoto wanne. Na jambo lilichofanyika leo ni jambo lililoanza kwa muda karibu miaka minne na miaka 4 na hadi leo. So imekuwa mvutano ya babake watoto wangu akija akitaka kunifukuza kwa hii nyumba. Si mara ya kwanza, kila mwaka amekuwa akija akinitishia. Atakuja niambie, oh, nyumba inadaiwa na auctioneers watakuja kufukuza. Mara ya pili ataniambia, oh, inadaiwa na banks, una nini, utakuja kutolewa. So hii ya juzi walikuja na mama mmoja, mama anaitwa Sheila. Akaniambia huyu ndio aliyenunua hii nyumba. So kuanzia leo utakuwa unapambana na huyu, utakuwa unawasiliana na huyu mama. So mimi aliponiambia hivyo, huyu mama akaja on Saturday. Kukuja akaniambia, mama, nataka unitoke kwa nyumba, manake mimi ndio mwenye nyumba sasa. Nikamwambia mama, nadhani hukuambiwa mimi ni nani. Nikamwambia mimi nimekuwa na huyu mzee kwa muda wa more than 10 years. Mtoto wangu wa firstborn ako 15 years. Ako form 2, anasoma Friends Kamusinga. Nikamwambia hapa mahali unanitoa niko na watoto wawili wadogo. Ukinitoa nitapeleka watoto wapi? Hata aliniambia yeye anapenda watoto sana. Hata watoto nikimwachia si shida. Na alikuwa ananitolea offers, akaniambia atanipangishia nyumba nikikubali anitoe tu niende nikalipe, manake Monday anataka kuanza.
kuanza kurenovate nyumba. Yeye ni mwanabiashara, huwa ana renovate akiuza. So nikamwambia mama, hapa siwezi toka, manake hata niko sina chochote cha kutoka nacho. Na hao watoto nadhani ni right yao. Mimi niko hapa kwa sababu yao watoto, natetea hao watoto. Nikamwambia kama akawa mkali sana. Nikamwambia mama, kama imefikia hapo, wacha lete polisi wanitoe hapa. Manake nimekuelezea nikakwambia kesi kokotini inafuatiliwa na hutaki kunielewa. Unaniambia we unataka kuanza ujenzi wako Monday. Nikamwambia sasa wacha sheria ichukue mkondo wake, mimi sitoki. Ndio leo asubuhi babake watoto wangu amekuja pamoja na huyo mwanamke Sheila, akaja na watu 15 wanaume. So nilikuwa nimefunga mlango kwa chini, ule mlango wa chuma, wakauvuta mpaka wakauvunja, wakaingia ndani. Kuingia sasa ni vitu kutupwa nje. Mimi nilikaenda nikajificha jikoni, nikavuta, nikachukua simu nikawa nampigia jirani yangu next neighbor, anaitwa Karo. Nikampigia nikamwambia, Karo, unasikia wanavunja, wako hapa. Sasa nikawa nimeweka loudspeaker asikie kila kitu, hata alikuwa anasikia maneno yote. Nikamwambia unamsikia? Alikuwa anasikia hiyo maneno yote yenye huyu mwanaume alikuwa akisema. So baada hiyo wamenipiga pamoja na kuna mwanaume alikuwa amevaa nguo nyeupe na nini, walikuja naye kati yao wanaume 15. Wakanifukuza nje, wakaja hata walinirusha hapa kwa barabara. Ndo huyu jirani hiyo wananipiga, mume wangu ananirusha na mateke. Huyu jirani akawaambia mwache. Nilipofika hapa barabarani akiona nimesukumwa mpaka nimetupwa mpaka hapa. Akawapigia makelele mpaka akaanza kushout jirani jirani. Ndio majirani wakaja, wa mama mnaona hapa leo. Nawashukuru sana nyoteni mliofika hapa. Ama majirani walifika hapa, wamama wote wa Vescon 1 wakaingilia kati. Wao ndio wamenitetea hadi saa hii. Wao ndio waliingilia wakamzuia, manake amekuja mara nne. Amekuja mara nne, anaenda akiokota vijana, akija na vyuma, anakuja na anatishia, wamama wanampigia kelele, wanamfukuza. Akaenda mara ya kwanza, akarudi tena mara ya pili, tena na vyuma na nini. Hao mama ni jasiri sana, wao ndo wamevutana na yeye, wanamfuata hadi kwa nyumba wakimwambia hapana, utafanya hivyo. Akaenda tena ya pili, akarudi tena ya tatu. Hata saa hii najua atarudi tena, hiyo ni kitu najua. Nilikuwa on Saturday nilipeleka ripoti, nikaenda nikaandikisha. OCS wa Mwatamba alikataa kunipatia namba. Nilimuomba namba, nikamwambia nipatie tu namba yako in case of anything nitakuarifu. Akaniambia huwa hapeani namba yake, kama kuna jambo lolote nimfuate mtu amfuate ofisini. Nikaenda tena Tuesday wakati wa mama alikuja hapa, nikamwambia huyu mama amekuja tena Tuesday. Nikamwambia mama amekuja, hata ameniambia tena nimtokee kwa nyumba. Tena akakataa. Nikaenda tena ile my neighbor kwa hapa alikuja tena umama was it jana? Alikuja tena kukuja, nikakimbia tena Mwatamba. Akakuja akaniuliza kuna vijana wamekuja hapa? Nikamwambia kuna vijana wamekuja hapa. Sawa, tuarudi. Akatoka tena. Kutoka ndio hii sarakasi ya leo hii, wamekuja leo wametupa vyombo vyote nje, kila kitu, yani ilikuwa chaos, yani vyombo vyote vilikuwa hapa nje. Mpaka nawaambia tafadhali niachieni uniform za watoto, nipatieni tu uniform, kesho ni shule. Maana kuna zingine wakinipata kwa nyumba nilikuwa nafua uniform zao za kesho. Nikamwambia mpaka wakibeba hiyo nikamwambia hizo ni uniform, tafadhali niachieni, hizo ni uniform zao za kesho. Walichukua wakatupa, hata zilikuwa kwa tu huku nje. Vitabu za watoto wakatupa zote, vitu zilikuwa hapa nje zote.
Tunasema wanawake wamekuwa wakipitia wakati mgumu, na saizi it's a high time wale wa women representative actually wakuwe wanaangalia zile vitu wanawake wanapitia. Wanawake wamekuwa wanavumilia vitu mingi, wanashindwa kusema, wanakosa utetezi, wanakosa magrupu ambao watakwenda kulia shida zao. Wanawake wanapitia madepression kwa nyumba kwa sababu ya shida za wanaume, na wanakuwa na roho ya kusema navumilia kwa sababu ya watoto wangu, navumilia kwa sababu ya watoto wangu. Huyo mwanamke akili yake inakuwa tortured, Hawezi hata kufikiria ahead ya kuwa naweza kwenda nikastand nikaanza kitu na nikajisimamia. Tafadhalini tunaomba women representative, muko hapo, tumewapigia kura kusimamia haki za wanawake, kuturepresent sisi wanawake. Hatujawapigia kura kwenda pale kurepresent shida zenu, tumewapigia kura mkaripoti shida zetu. Ni haki yetu kulia kwenu, ni haki yetu kulia kwenu. Tunataka malalamiko yetu yafanyiwe kazi, hatutaki kushinda tunaongea. It's a high time tuone tukisema tuko na shida, watu wana take action immediately. Sisi ndio mabosi wenu, sisi ndio tumewaweka hapo, tunawalipa na zile ushuru zenye tunalipa. Yeah. So please fanyeni kazi yetu ile tumewatuma pale bungeni, mwende mkafanye, mtufanyie kazi yetu ya kutetea haki za wanawake na haki za wanawake na kina Muhuri, tunaomba mkujie hii kesi Vescon. Yeah. Manake tumekuwa tunanyamaza, wanaume hawakutuonesha umoja hapa Vescon, wote wamesupport mwanaume mwenzao. Tumebakia peke yetu hapa kama wamama kupambana na hali ya huyu mwanamke mwenzetu.
Tyler the Beat Killer.